Katikati ya maisha uliotupa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amini. Nitasoma neno kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 19 mstari wa 23 hadi mstari ule wa 26. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 19 mstari wa 23 hadi mstari ule wa 26. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Amini. Na tukae. Tunakumbuka, tunatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu. Lakini katika sakramenti anasema, kaeni ndani yangu na mimi nipate kuwa ndani yenu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba mimi ndiye niliyewatuma. Ndugu zangu wapendwa, katika maisha ambayo Mungu ametupa, hakuna kitu kikubwa, hakuna utajiri mkubwa kama kuishi ndani ya Yesu. Tukiishi ndani ya Yesu tutarithi mbingu mpya na nchi mpya, ambapo huko haki ya Mungu inakaa milele.
Amen.
Huo ndio utajiri mkubwa. Tukikaa ndani ya Yesu tutarithi mbingu mpya na nchi mpya, ambapo huko haki ya Mungu inakaa milele. Huu ndio utajiri Mungu aliotupa. Tunapoishi hapa duniani ni vizuri tuwe na tafakari, kutafakari habari ya maisha yajayo, habari ya wakati ujao. Tunapoingia katika nyumba ya Mungu, tunapomwabudu Mungu, tunapomtumikia Mungu, tunaweka hazina zetu kwa Mungu, kwa sababu amesema hazina yako ilipo, hapo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Maneno ya Mungu ni amini na kweli, kwamba tunapoyaamini hayo maneno na kuyaishia, tuna faida mbele za Mungu. Lakini tunapoyasikia maneno, tunapolisikia neno la Mungu, lakini hatuliweki ndani ya mioyo yetu, katika maisha yetu, hatulifanyii kazi, maisha yetu yanakuwa ni maisha ya hasara. Lakini Mungu ametuweka tuishi kwa faida. Maisha yetu yamzalie Mungu matunda, na matunda hayo yapate kukaa kwa utukufu wa Mungu. Mungu alibariki neno lake. Amini. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kwa neno lako la uzima. Roho yako Mtakatifu atendaye kazi mchana na usiku, akatende kazi katikati ya maisha yetu, ili sisi tukupende kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote. Tuyatoe maisha yetu kwako, tukijua hakika kwamba kwako kuna uzima, kwako kuna thawabu, kwako kuna tunzo, kwako kuna maisha.